Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova. Hakuna wa kulingana na Baba yangu Mwokozi. Hakuna anayetosha kama Baba yangu Mfariji. Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova. Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova.
Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova. Hakuna wa kulingana na huyu Mungu awezaye. Ni nani alinganishwe na huyu Mungu mwenye nguvu? Amebadili historia zetu, twaona vyema kuambia alivyotosha kwenye miili, kwenye fahamu na maisha yetu. Tokea hapo sasa tumejua ubinti na Mungu inawezekana kwa kufanya kazi, ibada kwa nguvu, kuomba sana na kufunga. Maana twasema
Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova. Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova.
nimemwona anapendeza, nimemwona Bwana anapendeza, nimemwona, nimemwona huyu Yesu anapendeza, anapendeza, nimemwona anavyopenda, anapendeza.
Nimemwona Bwana anapendeza, nimehakiki kweli Mungu yupo, tena nimethibitisha kweli Mungu waweza.
Siku zote tukisema Mungu tunamaanisha wema, na tukisema shetani tunamaanisha ubaya. Tukisema tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kumsaidia mchungaji wetu akawepo uraiani sasa, tunamaanisha kwamba tunawashukuru watu wa Mungu wote walioshughulika kwa namna nyingi, kwa kupiga kelele, kupaza sauti, kutoa fedha zao, kwenda kumwona gerezani, kuchangia hela za rufaa mpaka mzee wetu akawa uraiani sasa. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Amen. Nimemwona Yesu anapendeza, Mwokozi wangu, nimemwona mpenzi mwema, anapendeza, rafiki wa karibu, nimemwona Bwana Yesu anapendeza, anapendeza, nimemwona, nimemwona anapendeza, haleluya, nimemwona anapendeza. Watu wa Mungu, tukisema tumemwona Mungu anapendeza, sio kwa sababu ya kuimba wimbo, yaani kwamba tunataka kuimba wimbo basi ndio tuseme tumemwona anapendeza.
Ndiyo, ndiyo, aa,
Yaani ni baada ya kuona alivyopendezesha maisha yetu, alivyotosha kwenye maisha yetu, basi tunakuja kuambia kwamba Mungu anapendeza.
ndiyo, ndiyo sana.
Ndio maana tumeimba hapa tukasema hivi, Tokea hapo sasa tumejua kwamba ubinti na Mungu inawezekana, ni kwa kufanya kazi kwa nguvu, kufanya ibada kwa kufunga na kuomba sana.
Tumejua ubinti na Mungu inawezekana. Ndiyo, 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 ndiyo kabisa.
Na kuomba kwenyewe sio kuomba kukemea mapepo kwa jina la Yesu, na kamata shetani, navunja pepo la tamaa, pepo la kutongozwa, pepo la mashetani, si pepo la kukabwa, pepo gani?
Mm. Mm. Eh. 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 Mbona? Mm.
Sio kukemea hivyo, ni kuomba Mungu nisaidie, ongoza njia zangu, ongoza fahamu zangu, Mungu nisaidie, tuliza hisia zangu Mungu.
Ndiyo, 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 ndiyo kabisa, ni kweli. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Mimi macho yangu mara nikienda mjini nashindwa kuona kazi ninayoifanya, naanza kuona vijana tu badala ya kufanya kazi naona tu vijana wengine wanaenda mtaani wanakuja na challenge za kwamba leo niuze nini, nibadilishe biashara gani, nipate faida gani.
Kwa kweli Mungu naona vijana. Ndiyo, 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 ni kweli.
Mimi nakuja na vijana tu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, badilisha ufahamu wangu, Mungu nisaidie.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Kwa msaada wa Mungu unakuta basi ukienda mtaani wajaribu kulazimisha ufahamu uishi sana vile ambavyo ulimuomba Mungu akusaidie.
Mm. Ndiyo.
Basi kwa namna hiyo tumeona kwamba tokea hapo sasa tumejua kwamba ubinti na Mungu inawezekana kwa kuomba sana, kufunga, kupiga kazi kwa nguvu, kila kitu kinawezekana.
Mm. Inawezekana. Ndiyo, ndiyo.
Karibu mama, unaweza ukasema
Amina, amina. Kwa kweli sisi tunamshukuru Mungu sana sana sana.
ndio,
Sitakuwa na mengi ya kuzungumza, lakini niseme tu kwamba Mungu kwa kweli, unajua da Sifa, nikemie huwaga naangalia sana maisha yangu Mungu alikonitoa mpaka sasa.
ndio. Amen.
Ndio maana mimi nimesema huku nimehakiki, yani nimethibitisha.
Amekutoa wapi? Wengine hawajui, hawajawahi kusikia.
Na mimi bwana, tabia zangu nilikuwa ni binti ambaye yani kuishi bila mahusiano kwanza siamini kwamba hicho kitu kipo.
Ndio.
Alafu tamaa. Si niwekee mfano gani? Nilikuwa na tamaa kuliko si naweza nikasema kuliko watu wote, kwa sababu mimi tamaa yangu nilikuwa na uwezo wa kumfikiria kijana kutoka saa 2 usiku mpaka saa 12 asubuhi, navaa nguo naenda shuleni, sijalala, anawika jogoo, niko macho.
Ndio. Yaani hujalala, jogoo na wiki.
Kwa hiyo namfikiria na tuone saa Juma sio sana, ngoja tuone Hamisi.
Unamfikiria, unamwaza Juma, unamweka pembeni.
Yani Hamisi, Joni.
Hamisi, mbona mchafu? Joni. Ukitoka unakuja ila Joni, Elisha.
Yani Joni jamani, hapa
Elisha, ukitoka Elisha, hapana, Samueli.
hapana, hapana, nafikiria saizi ni Steveni.
Geshom, Geshom, Geshom. Kwa hiyo unakuta ila ukiamka ukienda shuleni asubuhi unaonekana wewe ni mstaarabu, hakuna mtakatifu kama wewe.
Kwa hiyo mtaani kwetu mimi Dasifa walikuwa wananiona ndo ni binti ambaye nimeokoka kabisa, asiye na makundi.
Ndio. Mstaarabu kuliko wote. Huna makundi, yani uongei mengi, utukani wake za watu, kugombana nao, kugombania waume zao, ugombanie wapenzi, ila yaliyokujaa moyoni unakufa na tai shingoni.
Hapana, hapana, kabisa kabisa kabisa.
Baada ya hapo
Lakini nikawa nimeendelea na hizo njia, sio kwamba nilikuwa napenda, lakini nilikuwa najiuliza njia gani itumike nitoke hapa, mbona kukaa hapa mimi nimeshachoka kabisa.
na muda mwingine hujasema baada ya kuishi na kukaa, yani kufa Kijerumani, kuna kijana umemfikia unakuta mwili umechemka. Unajikuta ulali sasa, unajiuliza sasa hapa yani hapa sasa kuna kuchaje?
Unatafuta njia mbadala, yani niseme
Kuna kuchaje? Hapo sasa hujasema.
unakuta mfano kama hivi kiuhalisia ipo hivyo, unakuta umefikiria kijana.
Ndio.
Napoongelea kumfikiria kijana ni kwamba unaanza hivi mfano nikizaa naye watoto hivi, siku nikiolewa naye tumelala chumba kimoja sasa,
Itakuwaje? Hivi tukiolewa, hivi nikiolewa naye, kwa hiyo nitakuwa naishi naye kabisa. Kwa hiyo atakuwa ni mume wangu, yani sijui
nitazaa naye watoto, nitakuwa namfulia majinsi, nitakuwa napika ugali
nasugua raba zake zinang'aa, nanyosha shati zote, mashati nanyosha, koti, makoti nayatundika kwenye henga.
akija nampokea mzigo, akija nyumbani akiwa mlangoni nampokea mzigo. Sasa yale mawazo unapokuwa unayafikiria yanakuwa yanakuletea namna fulani hivi. Mimi najua mabinti wengi watakuwa wanaelewa bwana.
Wanaelewa.
Unakuta mwili umechemka, yani katika yale mawazo ya kuwaza zinaa, kuwaza sana.
Sio tu kuchemka mama, unakuta mpaka zamani kwa maneno haya, lakini najua kina dada ni mashahidi. Unakuta kuna muda umemwaza mtu, umemwaza, unamwaza mpaka nguo za ndani zimeloana, yani
Kabisa.
utafikiri hakuna jasho, baridi kabisa, mwili una baridi, ila kwa sababu kuna mtu amekuchanganya mpaka unakuta nguo za ndani zimeloana, hali si hali, mambo si mambo, kiti hakikaliki, kitandani hakulaliki.
Ni mateso. Sasa ndio hapalaliki.
Kuna mtu namuwaza, lakini wakati huo tunasifia kwamba hatuna mahusiano.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini sasa baada ya kuona Mungu aliyetuliza miili yetu, kwa sababu mimi najua, mimi wakati huo nilikuwa nimeshafika shikoni kwamba maji yalivuka, maji yalizidi unga, kwamba sasa mimi mbona naishi sasa sawa, naishi hivi, lakini mbona mwili hautulii?
Kwa kweli ndio. Ndio.
Baadaye ni kama Yani ile kuona ambao wana wapenzi ni kama kuna kitu anaenjoy, kama kuna kitu anapata.
Wanafaidi hivi. Ni kweli.
Basi ikafika wakati nikasema mimi hapa huku kwenye kujitosheleza ni kama bado kuna kitu kina miss. Nije nimpate huyu tu.
Kujitosheleza tunamaanisha kujichua, kujizima.
Kujichua ama kunyeto. Yaani kile kitu ambacho nakifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine. Yaani vile ambavyo nakuta mwili hali si hali, mambo si, yani kuna mtu umemuwaza mwili umevurugika, basi kile unachokifanya kile unachokifanya ile hiyo ndio punyeto kwa ndo kujizini.
Umechemka. Ndio.
Kwa sema mimi hata sijawahi.
Kabisa kabisa.
Yaani vile unavyokuta unakaa kwenye kitu na unaamka unatembea tembea, unajifanya shika mfukoni, unajifanya unatembea, unajifanya kama una yaani hivyo, unajua nadhani umenielewa muhusika.
Ndio hivyo hivyo. Ah, kuelewa ameelewa.
Wahusika. Ndio, kuelewa naelewa, unajifanya mimi sijawahi.
Oh.
Kwani ndo nini yani? Kwani nimetumia vifaa gani? Kwani jiuliza, lakini anayekuuliza unamzoom.
Ndio. Na kuna ile da sifa, unaweza kuna wale kama hii clip wanaanza mnajidai sana. Mimi naulizaga, wewe sio kwamba tunajidai, kuna point hapa imekugusa.
Tumekugonga kwenye anga zako.
I say,
Sasa mimi nilifika wakati dadana nikasema yani hapa nije nimpate tu brother mmoja tu, sitakuwa na wengi, mmoja tu.
ndio. Mmoja.
Lakini kumbe na walioanza kuzini sio kwamba alianza na wengi, alianza na mmoja, baada alianza na Juma.
Hapana, ndio.
Baada ya kuta Juma amemuumiza sana moyo wake, akasema yani mimi nilimwamini nikajua huyu utunze moyo wangu, sijui usikufanya nini.
Ndio. Angalia Juma.
Wewe
Nipende nikupende.
baadaye katokea kutokea wakaachana, akampata mwingine ambaye ni zaidi ya yule, akaenda kumtafuta yule, akamtafuta yule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anasema basi huyu hapana. Basi unakuta
Ngoja nitafute mrefu, ngoja nitafute mfupi. Nini kwa kweli.
alafu huyu inaonekana anacheka cheka sana. Huyu ni kama anacheka na kila mradi atakuwa anatongoza wewe. Basi huyu ambaye ni kama sio yale ana sura ya kikauzu, nikimpata huyu nitakuwa mimi mwenyewe.
Ngoja nibadilishe. Mkimya.
Baada ya kumpata kutana na yale yale, kwani hakuna anabadilisha mpaka anakuja kufika anakuja kuhesabu, nilianza na fulani na fulani, saizi wako ngapi?
Kwa kweli, kwa kweli.
Hawahesabiki. Basi maisha ndo haya, siwezi kubadilika. Niendelee tu hivi kama ni maisha yangu nimeshaharibika, kama ni msichana wangu ameshanichezea, kama ni mwili wangu nimeshachezea sana, basi sina haja.
I say. Ndio. Ndio.
Lakini kumbe Mungu anaweza kubadilisha. Basi mimi pale ambapo nilikuwa nimechoka kusema hapa inatosha, nipate tu mmoja.
Ah, kabisa.
Mama, ilikuwa kama nimepakwa mavi usoni. Mungu huyu, Mungu alinipenda sana. Nikakuta wale vijana kwa nitafuta tafuta, hakuna hata mmoja. Lakini hapo hapo Mungu akaingilia kati.
Ah, ndio. Ndio.
Yaani ambapo nisema hapa basi natosha, hapa nitafute mtu yote yote, lakini Mungu kwa sababu anaona ule moyo wa ndani, sema huyu mtu kwa bidii alionayo kwa shetani kimbadilisha na kumuokoa atakuwa msaada mkubwa sana kwangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi ambavyo ni mbea anaongea sana kwa shetani, akibarika kaja upande wa Mungu, basi atakuwa msaada sana.
Ndio. Ndio.
Basi tuseme tu kwamba wewe vile hivyo ulivyo, ulivyo mcheshi mcheshi, unacheka cheka, una sura ya kikauzu, una maneno mengi, unafaa hivyo hivyo kwa Mungu.
Kabisa. Hivyo hivyo.
Unacheka na kila mtu, unafaa hivyo hivyo kwa Mungu.
Hivyo hivyo.
Ulivyo kwa shetani, ukibadilikia kwa Mungu hivyo hivyo, yani unapocheka nini, maneno mengi, basi maneno mengi haya yakihamia kwa Mungu, nadhani Mungu atafaidi sana.
Ndio kabisa. Ndio, ndio.
Mabinti wai sasa kwa Mungu, wakina dada huko ni kuchezewa tu, ni kuchelewesha muda.
Ah, kabisa. Sana sana mnapoteza thamani zenu.
Unaitwa majina yote, mama cha wote, mama huruma, jamvi la wagoni, jamvi la wageni, maragembea, sijui maji mara moja, vyote hivi umejitakia, ila ukiamua tu kubadilika, kubadilisha mfumo wa maisha yako, naamini Mungu atakubadilisha.
Marage choo. Ah, ndio.
Neema ya Kristo ikusaidie na kupa kuweza popote pale ulipo unaposikia maneno haya.